Mohamed Salim does very well, but gives away possession. Now here comes Nkomola. Mwashuya Joffrey loses his footing. And that goes away for a goal kick. Oh, the referee. Well, that is exactly what the crowd was waiting for. Oh, my God. If only I could see that in replay. There you go. The referee.
Wanaonana uzuri sasa. Saidi Salum Abedi anaikawa 1-2 ile na ana kasi kweli kweli kijana huyu Saidi, bado nafasi ile, anacheza uzuri goalkeeper Ramadhani Kabwili, likunjuka Samiri Yahya Saidi, lakini kijana akaonyesha nimeaminiwa, wacha na mimi nijiaminishe. Lakini Samiri alikunguta nzuri ile,
Na hapa alivyoweza kuwatoka hapa. Hizi ndo aina za magoli anaanza kuwafunga ukijana, lakini vile vile aliyomwekea angetumia press basi ingekuwa goli. Na hii ni matatizo ya ma center forward wengi wa Kitanzania ama wa Kiafrika wanashindwa.
jaza ndani huku napita inambamba Eri Halim Kadam, ni ile ambavyo alionyesha umahiri kijana huyu. Kwanza na miaka 17, lakini ndio forward wa kutegemewa taifa ya Jang'ombe. Saidi Salum Abed kamtengenezea Samiri Yahya, lakini shuti lake goalkeeper Kabwili akaliona. Nyani Saidi Musa, Gadiel Michael, Gadiel Maka, Ngonyani Pato, Maka Pato Ngonyani, wanacheza wawili. Haya, Saidi Musa, control inakwenda Hari Jojo, wamecheza pande moja kwa muda mrefu. Dakika ya tatu ikiondoka kati ya zile tano. Muharami Isa, Samir Yahya Saidi, Ibrahim Ajibu amewiba, Nkomola amejitengeneza, Nkomola pango goalkeeper, Ajibu amewiba, Ajibu Migomba, Ibrahim Ajibu Migomba, Ibrahim Ajibu Migomba ananyanyua mashabiki wa Yanga. Dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza ilianza 1-2 ile Ajibu akampatia bwa mdogo Yohana Nkomola akakunjuka shuti ile golikipa likamchomoka, ikawa kosa kwake Ahmed Ali Suleiman Selula, ikamkuta Ibrahim Ajibu Migomba, kamwambia hii unaenda kuiokota kwenye kamba hii, na kweli hilo unaenda kuiokotea kwenye kamba. Goli moja kwa Yanga.
Na Ajib aina ambalo goli amelifunga ni magoli ambayo ya adimu sana, kwa sababu ukiangalia alivyo
Ali Juma Maarifa, Ali Mkadam, nzuri na Samiri Yahya, ile ukikosea. Rafael Daudi, Yohana Nkomola, goli la pili, goli la pili kwa Yanga kutoka mfungaji tegemeo Serengeti Boys. Sasa anaanza kujitengenezea nafasi na ufalme kwenye klabu ya Yanga. Umri umbile kwake si hoja. Hoja akipiga mpira utaenda kwenye nyavu, kienda kwenye nyavu zitatikisika. Yanga goli mbili.
Aina ya goli ambalo wamefungwa timu ya taifa ya Jang'ombe, wao wenyewe wameweza kujifungisha, yani backline hajakuwa makini baada ya zile kama tulivyokuwa tunaongea pasi za chini ya goli ama chini ya sehemu ya penalty area, mnapokosea ndo matokeo yake inakuwa adhabu kama hii ambayo wameipata. Kwa hiyo inaonekana kwamba timu ya Yanga sasa hivi wamejiwekea goli la pili na kujiimarisha sasa kwamba hatoweza tena kukosa nafasi.
Kaipiga ndefu kwelikweli, kahamisha upande. Saidi Musa Bakari kamba mweza kaingiza ndani ile. Rafael Daudi anacheza uzuri, goalkeeper Juma Machano Juma pale, kongole kwake, kacheza uzuri sana.
Pale kipa sawa sawa ile.
Anastahili.
Penyeza nzuri hiyo.
Pasi imekuwa nzuri sana. Na mpigaji wa ule mpira alifanya haraka tu.
Ajib Pato Ngonyani, Muhilo ameupoteza. Mohamed Salum, Muharami Isa, Baraka ushindi ule. Vibro Metaping anaingia nao. Vibro jaza ndani. Nyavu zimetoboka. Nilishikwa kidogo na kigugumizi. Mbona umepita nje lakini umetokea ndani? Yale yale ya Singida. Wakati mwingine ndo nyavu zinakuja mpya kwa mambo kama haya.
Mpaka litokee tukio.
Ndo tumbo la shari uzaheri. Maana dakika zenyewe zimekwisha. Nasema haina haja kuongeza dakika 90 zikimalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Taifa Jang'ombe. Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu kisalimiana na wengine wakipongezana wenyewe kwa wenyewe. Na hizi ndo takwimu kwa dakika 90. Yanga akipata goli 2, Taifa Jang'ombe 0. Mashuti ambayo amelenga lango ni 6-1, yalokwenda nje ni 5-4. Yanga akipiga kona 6 dhidi ya 2 za Jang'ombe. Fauli ikiwa ni 17-12, kuotea mara 2 kwa mara moja. Kadi moja ya njano Yanga na 2 Taifa Jang'ombe. Kadi nyekundu hatujaiona kwenye mchezo huu. Yanga akimiliki kwa asilimia 51 dhidi ya 49 za Taifa ya Jang'ombe, kombozi wa ng'ambo. Na ndio hivyo mtazamaji, taratibu akiondoka Yanga goli 2, Taifa Jang'ombe 0, magoli ya Yohana Nkomola pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba. Na kwa matokeo hayo sasa Ahmed Abdalla yu tayari pale kwa ajili ya mazungumzo.
Mohamed Salma, mmecheza mchezo wenu wa mwisho hii leo dhidi ya Yanga, lakini kwa bahati mbaya amepoteza. Vipi, unazungumziaje safari yenu nzima mpaka kufikia hii leo mchezo wa tano?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza mchezo huu salama bila kupata majeraha yoyote. Mchezo ulikuwa mgumu kwetu. Sio sisi timu bado changa, wenzetu wametuzidi kidogo. Ambapo ipata nafasi ametumia, sasa tumepata nafasi hajatumia ndio ametuzidi.
Mlikuwa mnahitaji pointi leo pengine kusubiri na kuangalia matokeo mengine, lakini eneo la umaliziaji limekuwa ni tabu kidogo. Unaweza ukazungumziaje upande huo?
Mambo hayo mimi siwezi kuzungumzia sababu ni mambo ya kiufundi, mambo hayo mwenyewe mwalimu ndo anajua. Mimi siwezi kuzungumzia sana mambo hayo. Siwezi kuingia sana kwenye mambo ya ufundi, mambo ya technical bench.
Sawa, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kuelekea kwenye michuano mingine na wakati mwingine labda msimu ujao.
Shukrani.
Huyo alikuwa ni mchezaji wa Taifa Jang'ombe akizungumza hususan kile ambacho kimejiri hii leo katika uwanja wa Amani hapa, timu hii ya Taifa Jang'ombe ikicheza mchezo wake wa mwisho na watano ikikamilisha na kumaliza michuano hii ya Mapinduzi 2018 kwa mwaka huu wa 2018.
Tangazo kwa mashabiki wa Yanga, wanajulishwa kwamba kesho kutakuwa na mkutano katika tawi la Amani panaposongwa milango wa kila ya saa 4 asubuhi.
Safari yao inaishia hapa leo baada ya kupoteza. Utafahamu walikuwa na pointi 4 wakihitaji pointi 3 pengine na kuomba mabaya, ingawa timu zipo nyingi, hawa timu mbili ambazo zina nafasi kubwa. Singida tayari wameshavuka katika nafasi ama hatua inayokuja, lakini vile vile Yanga inakuwa ni timu ya pili kutoka katika hatua ya nusu fainali na kuungana na timu hiyo. Pengine sasa kilichobaki ni kusubiri timu gani itamaliza ya kwanza, sababu kama ilivyokuwa kwa kanuni na utaratibu wa mashindano haya, mshindi wa kwanza wa kundi moja hukutana na mshindi wa pili wa kundi jingine, atakuwa ni Singida United ama Yanga. Hayo ni ya kusubiri mpaka pale michezo itakapokamilika siku hiyo, lakini wakati huu tukiwa tunamsubiri kuzungumza na mchezaji bora ama mchezaji aliyong'aa katika mchezo wa leo, Ibrahim Ajib, namba 10 huyu ambaye leo ameweka nyavuni goli moja, ikiwa ni goli la kwanza Kwake katika michuano ya Mapinduzi kwa mwaka huu, lakini vile vile imekuwa ni goli ambalo limefungua goli la pili ambalo lilifungwa na Yohana Mkomola na kukamilisha idadi hiyo ya magoli 2-0. Ibrahim Ajib, kwanza hongera kwa kuwa man of the match, lakini vile vile hongera kwa ushindi na hongera pia kwa kuvuka kuelekea kwenye hatua ya nusu finali. Kwa kuzungumzia mchezo wa leo,
Na asante kwanza, mchezo ulikuwa mzuri na tunashukuru Mungu tumepata ushindi.
mnaelekea kwenye mchezo mwingine mkiwa tayari mmeshapata nafasi ya kuelekea kwenye hatua ya nusu finali, pengine unadhani itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo mgumu, kwa hiyo tunajiandaa, tutafanya maandalizi, tutakuja kucheza mechi.
Umekuwa man of the match hii leo, siri kubwa ya kuwa mchezaji uliyeng'aa unadhani ni ipi?
Mimi nadhani ni kujituma kwangu tu, hamna chengine, jitihada.
Shukrani sana na kila la heri katika safari inayofuata.
Na asante sana.
Huyo ni Ibrahim Ajib, man of the match leo wa Dar es Salaam Young Africans. Tukiwa tumekamilisha matangazo ya mechi tatu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.